Tugenda Mengo. Abaana ba Buganda tugenda wa? Tugenda Mengo. Nange.
Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu. Naonekana nimenenepa kidogo, mikono yangu imeingia kidogo, ni shida hii. Mifupa yangu imeisha, lakini hiyo yapo isiwe shida, tutakuja kuifanyia kazi baadaye nikishamaliza likizo. Yeah, tutakuja kufanya kazi. Na okay, asanteni sana kwa kila mtu ambaye anaangalia video zangu, ana subscribe, ana like, ana share, anaweka muda wake. Asanteni sana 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 sana. Napenda kuwashukuru sana. Na kitu kingine, kama una swali lolote ambalo unataka kuniuliza, usisite kuniuliza. Unaweza kucomment hapo kama unaona swali nyeti au gumu kuliuliza kila mtu akaliona. Unaweza kunitafuta kwa Facebook, nimeweka jina langu Bariki, kwa Instagram vile vile, kwa Snapchat, kwa email, kila kitu unaweza kuniuliza utakavyojisikia wewe. Unaweza kuwa kuhusu wewe, kuhusu mimi, kunishauri kitu fulani, kwa sababu sisi hapa ni binadamu. Sio kwamba kila kitu kipo sawa kwenye miili yetu, sio kila kitu ninachoongea ni sawa. Unaweza kuniambia Bariki, hapo umekosea, fanya hivi, na nitashukuru sana. Au wewe unataka kushauri kitu fulani, iwe afya, iwe kuhusu mwili wako, iwe kuhusu maisha ya kila siku. Yeah. Leo tunakuja kuongelea vitu ambavyo unapaswa ufanye kabla ya kufikisha miaka 20 au una miaka 20. Kwa sababu nimeangalia watu wengi ambao wanaangalia video zangu ni vijana. Kwa hiyo kama miaka 17, miaka 23, 24 kwenda juu ndio wengi, na mtafanya kabla ya miaka 20 au na 20 na kuendelea. Mimi hapa, mimi kwangu na miaka 21, nakaribia kufikisha miaka 22. Mwezi huu nafikisha miaka 22. Nitaongelea nimepitia au vingine sijapitia, nasoma sehemu fulani au nimevifanya mimi mwenyewe, na mimi sio mtu kwamba nipo perfect kila kitu nimekitimiza, hapana. Mimi naongea tu nakupa ushauri, na wewe kama una ushauri wako na wewe pia unaweza kusema tukachangia. Kitu cha kwanza unapaswa ujitambue wewe ni nani. Kujitambua wewe ni nani kwamba mtu mwingine anashindwa kusema. Mimi napenda wale watoto ambaye anamwambia mzazi wake nimemaliza form 4 lakini, au amemaliza form 4, anamaliza form 4 anasema hajafaulu vizuri, anasema mimi siwezi kufanya kitu, na ukimwambia mzazi wako ukinifanyia kitu nitaweza, na mzazi akikusikiliza unajisikia vizuri. Na kitu kingine cha pili, unapaswa ujiamini, yani ujiamini wewe kama wewe kwamba hii kitu mimi, kwa mfano mimi Bariki na jamii, kwamba mimi Bariki na jamii nitafanya kitu fulani, nitajiwekea malengo niamini, na nitajiwekea malengo, hayo malengo nayaweka, afu napaswa kuyatimiza, kwa sababu nisipoyatimiza nitapata mimi lawama. Yani najiwekea mimi lawama kwamba nijiamini kama nafanya kitu fulani, lakini hicho kitu sijakifanya na sijisikii vizuri. Kwa hiyo mtu unapaswa ujiamini na ujiamini, ujipe matumaini kwamba hii kitu nitaweza, nitafanikiwa na kila kitu kitaenda sawa. Na kitu kingine unapaswa kuacha nacho mtu kama ameshafikisha miaka 20, achana na utoto, achana na marafiki ambao wana faida. Marafiki ambao siku zote kila mtu anaongea marafiki ambao wako fake, marafiki ambao sijui sio nani. Hiyo hapo imeshakuwa ya zamani, kwamba unapaswa uangalie kwamba kama una rafiki yako ambaye unatoka, yaani amshauriani nyote wawili, amshauriani kwamba sasa leo tumekula hotelini, kesho tumekula hotelini, weekend tunaenda kuparty, sijui tunakunywa vitu gani. Ukiona kwamba huyu rafiki yako haushauriani naye kwamba kila siku mnaenda out mnaharibu pesa, yani kwenda out mnaharibu pesa au mnafanya hivi mnakula kila siku hotelini, hiyo sio poa. Unaweza ukaamua wewe kama wewe kwamba yani naweza kwenda out mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi, au naweza nikaa nje mara moja kwa mwezi. Yani kujiwekea ile ratiba kwamba zile pesa ambazo ungepeleka kule ukafanya kitu kingine au ukasave. Kitu kingine ambacho unapaswa kufanya kabla uko miaka 20, acha kuwa sana kuwa, yani kuwa mtu yani kwa wazazi wako sana. Ukiwa mtoto wa mama au wa baba, au utakao kufanikiwa kwenye maisha yako, au utafanikiwa umeshachelewa. Ukitegemea kila saa mama atanipa hiki, baba atanipa hiki, nikimwambia mama nataka hiki ananipa, nataka pesa fulani ananipa. Ukitegemea hivyo, afu na wazazi wetu na sisi hawatupi nafasi ile ya kwamba tufanye vitu vyetu. Wazazi wetu wa Kiafrika wanafikiri kwamba huyu hapa bado ni mtoto wangu, bila kufikisha miaka 40 au miaka 30 hajakuwa. Wanafikiria hivyo sana. Kwa hiyo unapaswa mtu kila saa umwambie mzazi wako, mimi mzazi wangu mimi naweza kufanya kitu fulani niache, au jaribisha, lazimisha. Kama unaona hataki ufanye, we lazimisha. Akiona unafanya, yani akiona unafanya, yani akiona unafanya kitu atakuachia ufanye. Lakini kama alikwambia sitaki kufanya kitu fulani, na wewe ukakaa usema ha, baba ameniambia nisifanye kitu fulani, lakini hicho kitu ambacho ufikie ni kwa manufaa yako. Yani wache kuombaomba pesa kila saa, wache kufanya hivi kwa manufaa yako, atakuacha. Kwa hiyo hivyo ndio vitu hivi hapo ndio vitu vya kufikiria kabla ya kufikia miaka 20.
Au miaka 20. Ujiamini, ujue thamani yako na acha kutegemea wazazi kila saa. Yeah. Na kuacha marafiki ambao hawana faida, ambao wanakuambia twende out kila saa. Na wewe unapaswa ufikirie kwamba unahitaji kusave pesa, unahitaji kuweka pesa yako ya matumizi, unahitaji kufanya vitu fulani, na ujiwekee mkakati kwamba nikipata kazi au nikipata kazi au nikipata kibarua fulani, yani jiwekee kwamba napaswa kusave kiasi fulani, na ukisave hicho pesa uwe yani unajidai wewe mwenyewe, sio kwamba eti kisa ni pesa zako umetoa 10,000 umesave alafu umeitoa kesho yake alafu urudishe. Yani ujiwekee kama deni kwamba yani wewe mwenyewe umejikopa na unapaswa urudishe. Usiporudisha jipeleke mwenyewe polisi. Na kitu kingine ambacho kwa nataka kusema kwa utafute vikazi vyovyote, sio tu umemaliza kwa mfano shule. Watu wengi Tanzania wanasema kazi hazipatikani. Ni kweli kazi hazipatikani, lakini unaweza kuwa umemaliza kwa mfano tuseme form 6, ukaenda ukajitolea kwenye shule, ukaambia mimi tu mtakuwa mnanipa nipa tu pesa ya chakula au pesa ya usafiri, watafurahi, utajitolea na utakuwa unakaa nyumbani, unatembea, sio unakaa kila siku nyumbani. Au mtu anaweza kufanya kazi yoyote, sio lazima sijui eti ufanye kile kitu ambacho umesomea, hapana. Unatafuta kazi yoyote kwa uwezo hapo ulipo. Kwa mfano, miaka kabla sijamaliza shule nilikuwa nafagia sehemu fulani, masaa mawili nafagia sehemu fulani, napata pesa zangu za matumizi. Sio kama nilikuwa napenda, ni kile kipindi ambacho ni nani ndio kazi nilikuwa naweza kufanya. Hamna kazi ambazo mimi kwanza nilivyokuwa nasoma, hamna kazi. Kuna mtu angeniambia Bariki, kaa pale chini uniandikie kitu fulani fulani, singeweza. Kwa hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya kwa uwezo huo na nikafanya. Sasa hivi nikiambiwa kufanya tena napewa pesa, nafanya. Kwa hiyo afu Watanzania wengi au Afrika wengi tunabagua kazi. Huwezi mtu mwingine anafikiria mimi kufagia, mimi kwenda kwa mfano kufanyia pesa fulani, mimi kufanya, hapana. Ufikiri hivyo, sawa, ni muda wako unaupoteza, hujasomea, lakini unapaswa kufikiria kwa sasa hivi sina kazi, au kwa sasa hivi siko hivi, napaswa nifanye hivyo. Ya na sidhani kama kuna kitu nimekisahau mnaweza mkanikumbusha, au kama kuna kitu mnataka kuweka mnaweza mkasema pia. Na hii leo ndo mwisho kwa hii video, na asanteni sana kwa subscribe kwenye channel yangu, anaangalia video zangu, anaambia na wengine. Asanteni sana, tutaonana kwenye video nyingine. Bye.